Basi mshikaji anajitia mchungaji, anapiga maombi kinoma mtani. Basi pana huyu dada unaambiwa yeye anamkubali kinoma mchungaji, na huyu dada yeye anaitwa Biasola. Basi Biasola anamletea mitego kinoma huyu mshikaji mchungaji unaambiwa, na huyu mchungaji mshikaji hajawahi kabisa haya mambo. Alafu huyu dada Biasola basi anamletea mitego mingi kinoma huyu mchungaji, na huyu mchungaji mshikaji yeye ni mlokole kinoma, lakini huyu dada Biasola basi unaambiwa dada anamtega hadi sio poa. Basi hapa ndani pana changamka kinoma na fulu mchezo mzima huu hapa utazame. My nickname mimi naitwa Roboti na lil name mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha umbea wako kwenye comment, changia hii topic ya leo. Eti ulishakusingiziwa kosa gani umefanya halafu kumbe haujafanya, na baada ya kusingiziwa basi ukaamua kufanya kweli? Dondosha comment yako. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia namba hii hapo mbele kwenye skrini yako, na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi mzigo unaanza, huyu mshikaji ni mchungaji. Basi mshikaji akiwa ndani ile anapiga maombi kinoma unaambiwa, na huyu mshikaji anaitwa Pastor Goodluck. Basi Goodluck anapiga maombi kinoma akiwa hapa ndani, mara ghafla simu yake inaita. Kumbe huyu mshikaji ni dereva taxi pia. Basi abiria wanampigia simu kinoma mshikaji, wanamsumbua hadi sio poa, wanahitaji kukodi taxi. Basi baadaye mshikaji anakuja kukamata taxi na tayari yuko barabarani anaenda kubeba abiria. Basi anakuja huyu dada mmoja abiria, dada mmoja hivi ana nyama nyingi kinoma. Halafu huyu dada basi amevaa vinguo vifupi tu, na huyu mchungaji anamwambia haupandi gari yangu ukiwa umevaa hivi, maanake umevaa vinguo vifupi kinoma, vinakuonesha mapaja tu. Basi mchungaji na huyu dada wanagombana kinoma unaambiwa. Na baadaye mshikaji mchungaji anaamua kurejea nyumbani. Basi akiwa nyumbani mshikaji anapiga maombi kinoma unaambiwa, huku anamwaga mafuta ya upako tu. Basi huku upande wa pili kuna bibia mmoja mzuri kinoma, yeye ndio anaamka, lakini mara ghafla anakamata simu yake, anashangaa mama yake kamtumia voice note. Basi mama anamwambia, mwanangu, tafuta bwana, unazeeka, manake umri wako umeenda kinoma binti yangu, basi tafuta bwana. Basi huyu dada yeye anawaza kinoma, na huyu dada jina lake yeye anaitwa Biasola. Basi Biasola anakuja kwa rafiki yake, na bibie Biasola yeye analalamika kinoma, eti mama anasema nitafute bwana nazeeka, kisa dada zangu wameolewa. Na basi mama anasema nitafute bwana, eti kwani kuolewa lazima? Huyu mama naye vipi? Basi Biasola yeye analalamika kinoma unaambiwa. Basi baadaye bibie Biasola ikabidi aende kumtafuta huyu mshikaji, basi ndio mpenzi wake. Basi bibie akawa anamgea vizawadi zawadi kama vyote unaambiwa, mixa vibaba tu ile. Kumbe huyu mshikaji yeye hana hata mpango wa kumuoa huyu bibie. Huyu mshikaji yeye ana mpango wa kumla na kupita hivi, yani huyu mshikaji yeye haelewi kabisa. Basi bibie Biasola baadaye anakuja kushtuka, unaambiwa basi mshikaji kabla vibaya alafu kapita hivi. Basi Biasola yeye anaumia kinoma, analalamika hadi sio poa. Basi baadaye bibie anaamua kamata simu, anarekodi video, anasema wanaume wote ubwa tu takataka, wanaume wote ni matapeli. Na huyu binti akaiposti mtandaoni. Basi mara ghafla mama yake akaiona hii video, akamuuliza, kwa hiyo binti yangu Biasola unasema wanaume wote ni matapeli ubwa, kwa hiyo hadi baba yako ni tapeli? Basi binti anasema kuna mwanaume mmoja kanichezea alafu kanila kinoma, ndio maana nilikuwa nawatukana wanaume wote. Basi huku upande wa pili kwa mchungaji, mchungaji anaendesha teksi tu. Basi kawapakia mtu na mpenzi wake huko nyuma, washikaji wenyewe wanakula kisi tu. Na huyu mchungaji basi yeye anakemea kinoma, anasema haya mambo gani tena? Lakini huyu abiria basi wanaendelea kugeana kisi tu na huyu mshikaji. Huyu mshikaji mchungaji basi baadaye kaamua kuwashusha, oya tokeni kwenye teksi yangu, mimi nasema sitaki ujinga. Na basi baadaye mchungaji yeye akaendelea na mitikasi yake ya kuendesha teksi. Mara ghafla anakuja kupanda huyu dada. Basi huyu dada yeye anazungumza na simu kinoma, huyu dada anazungumza na simu dunia nzima unaambiwa. Lakini huyu dada basi anaongea na mashuga dadi kinoma, anaongea na majibaba tu kwenye simu, na huyu mshikaji mchungaji yeye anasikia tu. Basi mchungaji ile chini chini yeye anaendelea kukemea tu, lakini huyu dada basi anazungumza na simu.
Simu kinoma, na huyu dada anasema anaenda kukutana na mpenzi wake. Basi akamwelekeza dereva teksi, hapa ndio kwa mpenzi wake. Basi mpenzi wake na huyu dada akapanda kwenye hii teksi, lakini huyu mshikaji mchungaji dereva basi akamchana huyu mchizi mshikaji wake na huyu dada kwamba huyu dada demu wako alikuwa anaongea na mashuga dadi kinoma, yani huyu dada ye mabwana zake ni vizetu, alafu nashangaa wewe ni kijana. Basi huyu mshikaji akaamua kumwacha dada, na dada basi yeye analalamika kinoma, huyu mchungaji kasababisha huyu dada akakosa bwana. Basi upande wa pili kwa bibia Biasola, baada ya bibia kupigwa tukio na mwanaume, basi bibia sasa hivi amekamata Biblia, dada siku hizi amejitia ameokoka. Basi dada Biasola anaingia mtaani kuhubiri, unaambiwa. Na huyu mshikaji dereva teksi mchungaji basi akiwa anaendesha teksi, basi anaendelea kuwashauri kinoma abiria waokoke, wakati hao abiria wenyewe ni wadada wa mjini kinoma. Basi mshikaji anaendesha teksi, mara ghafla anakuja kupaki teksi pembezoni. Basi mshikaji yeye anasali kinoma, anamwomba Mungu amsaidie. Lakini pana huyu dada abiria, basi abiria anamzingua kinoma dereva, anasema tunapoteza muda tu hapa, endesha teksi tuondoke baba. Basi unatokea bonge moja la ugomvi, yani timbwili la kufa mtu. Mara ghafla huyu dada Biasola alikuwa anahubiri pembezoni, basi dada Biasola akaja kumaliza ugomvi na bibia Biasola, basi akawa anamtetea huyu mchungaji kwa sababu bibia anajitia ameokoka. Na baadaye mchungaji Goodluck basi akaomba namba ya Biasola. Basi baadaye Biasola anakuja kurejea nyumbani kwa rafiki yake, ile anavimba kinoma, yani kuambia kitu shosti, leo mimi nimeombwa namba na mchungaji, yani sasa hivi hapa mi naona ndoa ile pale, yani sasa hivi hapa mi naona naingia kwenye penzi moja la moto kinoma. Basi dada Biasola akiwa na rafiki yake ile anavimba tu, anasema sasa hivi yeye ameshapata namba ya mchungaji na anaona sasa hivi kuolewa kuna karibia. Basi upande wa pili mshikaji mchungaji yeye amebeba namba ya abiria mmoja, anamuita pande hizi wakutane. Basi huyu dada yeye ni wale wadada wa mjini, akajua huyu mchungaji amekuja kumuomba show, kumbe huyu mchungaji amekuja kumhubiria ili dada aokoke. Basi dada yeye ana mind kinoma, na huyu mchungaji anaendelea kuwahubiria mabibia kibao, na hawa dada basi wana mind kinoma huyu mshikaji mchungaji, kwa sababu huyu mshikaji yeye anawahubiria kinoma mabibie. Baadaye mchungaji anaamua kurejea nyumbani. Basi leo usiku mara ghafla simu ya mchungaji ikaita, na huyu mchungaji basi akaokota simu, basi na ile kupokea, kumbe ni huyu dada Biasola. Basi Biasola anamuuliza kwa nini huyu mchungaji yuko bise mpaka hajamtafuta huyu dada Biasola. Basi Biasola na huyu mchungaji wakazungumza kinoma, na basi siku inayofuata wakakubaliana wataenda kanisani wote. Basi kweli wamekamata Biblia na wakaongozana wote, na ndio ile wako mtaani wanadunda tu. Basi huyu mshikaji mchungaji anamsifia huyu dada Biasola kwamba amekuwa ni mdada wa kushangaza kinoma, na hao wawili basi wanaendelea kuwa karibu. Baadaye Biasola anakuja kurejea kwa rafiki yake, basi anamueleza kwamba nampenda kinoma yule mchungaji, yule mchungaji inaonekana kabisa atanioa, na ndio maana na mimi nimejifanya ni mlokole ili niolewe naye. Kumbe huyu dada Biasola, huyu dada yeye ni muhuni kinoma, lakini kajifanya mlokole ili ampate yule mshikaji mchungaji. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu dada Biasola pamoja na mchungaji basi ile wanakutana wanapata juisi pamoja, basi na hawa wawili wanafurahia kinoma unaambiwa, na basi wanakubaliana waanze kuhubiri mtaani ili watu wengi waokoke. Basi kweli siku inayofuata kati ya bibia Biasola pamoja na huyu mchungaji basi wako mtaani wanahubiri kinoma, wanahubiria watu waokoke. Basi wanasambaza vipeperushi tu kitaa, na hawa wawili basi wanaendelea kuhubiri kinoma, na baadaye wanakuja kurejea nyumbani, basi ile wanasoma Biblia. Basi hawa wawili wakaendelea kuwa karibu kinoma kati ya mchungaji pamoja na huyu dada Biasola, na basi baadaye wanakuja kuvishana pete. Huyu mshikaji mchungaji anasema anataka kumwoa Biasola. Basi bibia Biasola ile anakuja kwa rafiki yake anavimba tu kwamba hii mbinu yangu ya kujitia nimeokoka, basi huwezi kuamini nimepata bwana mchungaji, na sasa hivi tayari ameshanivisha pete, basi na hivi karibuni tu tunafunga ndoa unaambiwa. Basi dada Biasola ile anavimba tu, na siku inayofuata basi Biasola akafunga ndoa na huyu mchungaji, basi na hawa wawili wanafurahia tu unaambiwa. Lakini kumbe huyu dada Biasola yeye ni mdada wa mjini, alafu huyu dada ni muhuni kinoma, sema ndio vile anajitia ameokoka. Lakini huyu dada basi akaanza kumletea mitego kinoma huyu mshikaji mchungaji. Basi mshikaji mchungaji yeye anashangaa tu, ha, huyu dada vipi, mambo gani tena haya? Basi huyu dada yeye anasema mimi nina hamu kinoma, na huyu mshikaji mchungaji yeye anashangaa mambo haya hata haelewi. Yani huyu mshikaji yeye kama baraka tu, ha, huyu dada yeye analazimisha kinoma, na huyu mshikaji mchungaji yeye mambo haya hata haelewi na hajawahi kufanya. Basi bibie Biasola akaenda kubeba bonge moja la mpombe unaambiwa, anamwambia huyu mshikaji mchungaji ili waburudike. Lakini huyu mchungaji yani kama baraka tu, mimi hapa haya mambo yeye hajawahi kufanya, alafu hata haelewi. Basi huyu dada yeye anamlazimisha kinoma, analeta shobo za dunia.
Nzima. Basi Biasola ameolewa na huyu mchungaji, lakini mchungaji mambo haya hajawahi. Na Biasola basi anakuja kulala hapa kwenye sofa, alafu analala kibitego bitego kidoba, unaambiwa. He, huyu mshikaji mchungaji ile anashangaa tu, huyu dada vipi, mbona kaachia mapaja nje nje tu? Da, Yesu Kristo na Maria, Yesu Kristo, Baba Mungu saidia, una mitego ya huyu binti yako kiukweli, Baba Mungu saidia, mimi mambo haya, mimi baraka miaka, mimi mambo haya sitaki bana. Basi bibie Biasola yeye anasema ana hamu kinoma na mshikaji, na mshikaji ni mchungaji, anasema haya mambo kwake hapana kabisa. Basi dada ikabidi aende kuvaa kimitego kinoma kumfutia mshikaji, lakini basi mshikaji yeye anashangaa kinoma, anamkataza huyu dada, kwa nini dada kavaa hivi? Basi Biasola yeye anamkubali kinoma mchungaji, unaambiwa alikuwa anajifanya mlokole, kumbe huyu dada ni muhuni kinoma. Basi baadaye bibie Biasola yeye anakata viuno tu na anaamua kamata masigara. Basi bibie Biasola anavuta masigara kama yote, unaambiwa, manake huyu mshikaji mchungaji yeye hataki kumpiga miti huyu dada Biasola. Basi ile wanalala tu, unaambiwa, na huyu dada Biasola analalamika kinoma kwa sababu wewe ni mchungaji ndio hautaki kunipiga miti. Basi baadaye Biasola anafunga safari, anakuja kwa rafiki yake kwamba huyu mshikaji kwa sababu ni mchungaji, eti tukiwa pale kitandani anipige miti, anasema nimevaa nguo za ajabu ajabu. Basi yule mchungaji ananitukana mimi na anatukana familia yangu kwamba mimi navaa eti kama kahaba. Basi baadaye bibie Biasola ikabidi avae hivi ili kuja kumvutia huyu mshikaji, lakini huyu mshikaji mchungaji, basi bibie anavaa vizuri kinoma ili kumvutia mshikaji, lakini mshikaji anasema bibie kavaa kama kahaba, na mshikaji anajitia yeye ana hamu kabisa na bibie, unaambiwa. Basi wakiwa hapa ndani wanagombana kinoma, mshikaji anamwambia bibie katumwa na shetani, na bibie anasema ya hujui unachokifanya. Basi baadaye mshikaji mchungaji anawasa kinoma na anaendelea kuendesha teksi. Ile anakuja kurejea nyumbani anajikuta bibie anajipodoa tu kama kahaba. Da, na huyu mshikaji mchungaji basi anapiga makelele kinoma, lakini huyu dada Biasola yeye hata hamuelewi kabisa huyu mchungaji. Basi mchungaji ikabidi amwelekeze dada Biasola avae vizuri, manake baadaye rafiki yake na huyu mshikaji mchungaji ambaye naye ni mchungaji pia basi atakuja kuwatembelea. Basi kweli baadaye huyu mshikaji mchungaji akaja kuwatembelea hapa mjengoni. Basi kweli huyu dada Biasola akavaa vizuri na huyu mchungaji akaja kuwatembelea hapa mjengoni. Basi mchungaji akasema Mungu aibariki ndoa ya bibi Biasola pamoja na huyu mumewe mchungaji Goodluck. Basi baadaye huyu mchungaji mzee akaondoka na siku zikaendelea kusonga mbele. Huyu dada Biasola anakuja kwa rafiki yake na anakuja kumueleza kwamba unajua kuolewa na mchungaji ni mateso kinoma. Yaani mimi nimemisi siku za nyuma, siku ambazo nilikuwa muhuni, jinsi ambavyo nilikuwa navaa kiuni. Basi yule mchungaji yeye ananipangia mavazi ya kuvaa eti nivae kiheshima, na mimi ile staki. Yaani mimi nimemisi kama jinsi ambavyo nilikuwa navaa zamani. Basi huyu dada Biasola anasema sasa hivi ataanza kuvaa kama alivyokuwa anavaa zamani, hata msikiliza mume wake mchungaji. Basi bibi Biasola ile anakuja kujirekodi kwenye mtandao, alafu kavaa vinguo vifupi vifupi kinoma, yani nusu uchi. Alafu dada anajirekodi huku anakata viuno tu, anaposti kwenye mtandao. Basi mshikaji mchungaji Goodluck akiwa amelala ndani anashangaa anaona picha za mke wake, basi anakata viuno tu mtandaoni, alafu kavaa nguo za ajabu kinoma. Na mara ghafla anashangaa bibi Biasola anakuja, alafu Biasola basi amevaa manguo ya ajabu kinoma, ile vinguo vifupi vifupi tu. Basi mchungaji anamwelekeza dada awe anavaa nguo za heshima, lakini Biasola yeye amsikilizi kabisa huyu mchungaji. Basi amekaa hapa sebreni na ile anajiachia tu na vinguo vifupi kinoma, unaambiwa. Basi baadaye Biasola anakuja kwa rafiki yake kwamba mchungaji anataka mimi niendelee kuvaa nguo za heshima eti kama msichana wa kanisani, na mimi nasemaje, mimi siwezi kukubali kuvaa hizo nguo, mimi nakwambia. Lakini rafiki yake akamwambia Biasola, kama unampenda mmeo ni bora ukubali kuvaa hizo nguo. Basi baadaye bibi Biasola kweli akakubali, na siku inayofuata basi bibi Biasola akavaa nguo za heshima, na bibi Biasola basi akawa amependeza. Na basi wanatoka na huyu mshikaji mchungaji wanakuja kuhubiri kumtani mpaka majira ya jioni, na basi majira ya usiku wanakuja kurejea nyumbani. Na basi siku inayofuata mchungaji Goodluck anaenda supermarket, mara ghafla anamwona huyu dada ambaye alikuwa ni abiria wake. Basi huyu dada kavaa vibaya kinoma. Basi mshikaji akaanza kumhubiria bibie, bibie anavaa vizuri. Mara ghafla akaja mke wake na huyu mchungaji bibie Biasola, na Biasola ndio kavaa vibaya kinoma, unaambiwa kuzidi hata huyu dada. Basi huyu dada akawa anamcheka kinoma mchungaji kwamba unanicheka mimi nimevaa vibaya, lakini cheki mke wako amevaa vibaya kinoma kuzidi hata mimi. Basi mchungaji leo akaaibika kinoma, na mbaya zaidi kumbe huyu dada amerekodi video jinsi ambavyo mke wa mchungaji kavaa na huyu mchungaji wanavyogombana, na hii video imepostiwa mtandaoni. Basi mchungaji baadaye anakuja kuiona, na dada Biasola baadaye anakuja kuiona video ina watu wengi kinoma. Basi hao wawili wanagombana, kati ya mchungaji pamoja na Biasola wanaachana kabisa. Basi Bibie Biasola anakuja kwa rafiki yake. Bibie Biasola sasa hivi ana mpenzi tena, na Bibie Biasola basi anaumia kinoma. Na Goodluck mchungaji anakuja kutembelewa na huyu rafiki yake mchungaji, basi anamfariji Goodluck asiwaze, kila kitu kitakuwa sawa. Na huyu mchungaji Goodluck basi atampata bibie mwenye tabia nzuri. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, Goodluck yeye akawa anasali kinoma. Goodluck basi akawa anapiga maombi kinoma hapa ndani, anamhitaji Mwenyezi Mungu amuoneshe mwanamke mwenye tabia nzuri. Basi na huku upande wa pili kwa bibie Biasola, Biasola yeye anaumia kinoma, kwa nini alikuwa na tabia mbaya mpaka amemkosea Goodluck, wakati Goodluck alikuwa ni mwanaume poa kinoma. Basi bibie Biasola anapiga simu kinoma kwa Goodluck, lakini Goodluck basi unaambiwa hata apokei simu, na bibie Biasola basi anampigia simu kinoma Goodluck, lakini Goodluck hata apokei. Basi bibie Biasola sasa hivi unaambiwa kabisa kinoma Goodluck, uchizi wote ambao alikuwa anamfanyia sasa hivi Biasola anaumia na anampigia simu kinoma, na huyu mshikaji yeye hata apokei simu. Basi bibie Biasola ikabidi amfuate huyu mzee, na huyu mzee ni mchungaji na ndiye rafiki yake mkubwa sana na Goodluck. Basi bibie Biasola anakuja kumwelekeza huyu mzee kwamba bibie Biasola anampenda kinoma yule mchungaji, na sasa hivi bibie Biasola basi yuko tayari kubadilika. Basi anamwomba huyu mchungaji mzee akamwombee msamaha kwa Goodluck. Basi kweli baadaye bibie Biasola anakuja kuongozana na huyu mchungaji mpaka hapa nyumbani kwa Goodluck, na basi huyu mchungaji mzee anakuja kumwelekeza huyu mchungaji Goodluck kwamba huyu dada Biasola anakupenda kinoma na sasa hivi tayari ameshabadilika, basi anaomba umsamee, manake huyu dada Biasola anakupenda kinoma Goodluck. Na basi huyu mchungaji mzee akaondoka, na huyu dada Biasola anamwomba msamaha kinoma Goodluck. Huyu dada anasema alikosea, na huyu dada anasema sasa hivi hatakuwa anafanya mambo ya ajabu tena kwa sababu anampenda kinoma Goodluck. Na basi mshikaji Goodluck akamsamee bibie Biasola, na hawa wawili basi wanaambizana wanapendana kinoma na wanakumbatiana. Na siku inayofuata basi bibie Biasola anavaa nguo za heshima kinoma, na hawa wawili basi wanaenda zao kanisani, na hawa wawili wamependeza kinoma, halafu wanapendana hadi sio poa. Basi wanafurahia na wanaenda zao kanisani, na basi maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako, lakini pia changia hii topic ya leo. Dondosha komenti yako, dondosha umbea wako. Eti ulishakusingiziwa kosa gani umefanya halafu kumbe haujafanya, na baada ya kusingiziwa basi ukaamua kufanya kweli? Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia namba hii hapo mbele kwenye skrini yako, na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap, na komenti zote nitazisoma siku ya kesho kwenye next recap. My nickname naitwa Roboti na real name naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kuturn on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku zinavyotoka, na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Bye bye guys, I'm out here.